Ni Jumatano nzuri ambayo Mungu ameifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, Mungu ameifanya Jumatano hii nzuri. Anataka ukaanze somo jipya, andika vyombo vyenye nguvu, mighty vessels. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mighty vessels. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, vibebeo vyenye nguvu. Kuna aina ya kibebeo kikitengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bomba la mafuta linalotoa mafuta kutoka Libya mpaka Ufaransa haliwezi likafanana na bomba la maji kutoka Ruvu mpaka kuja huku Dar. Bwana Yesu asifiwe. Bomba linaloleta mafuta, linalotoa mafuta kutoka Libya kupeleka Ufaransa ni bomba kweli kweli ambalo wanajua wakiliweka kule chini hakuna repair miaka 1000. Bwana Yesu apewe sifa, kwa namna lilivyotengenezwa kutokana na kinachopita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanaokaa chini kutengeneza wanatengeneza kweli kweli, kwa sababu wanajua kinachopita pale ni cha thamani, kinapoelekea kule ni cha thamani. Hapa katikati ikitokea leakage, hasara inayoingia ni hasara ya thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bomba linalopitisha maji haimaanishi kwamba halina ubora, lina ubora, lakini huwezi ukakompea na bomba linalopitisha mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ni mighty vessels. Na utakaposikia injili ya leo uende ukamwombe Mungu ukamwambie, I want to be one of the mighty vessels of the end time. Ninatamani kuwa chombo chenye nguvu cha siku za mwisho, chombo ambacho hakitetereki, hakirudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mighty vessels, vyombo vyenye nguvu. Msomaji wangu, tutaenda moja kwa moja Yohana sura ya 7. Fungua moyo wako, somo la leo ni la tofauti. Wakati ninaendelea kufundishwa, namuona Mungu akiwahudumia watu kupita kawaida. Amina. Mungu akakuhudumia wakati linaanza tu somo, unamwambia Kristo, nisamehe, nitakase, ninafungua moyo wangu ili nikapokee kutoka kwako. Hata kabla somo halijaisha, Mungu akashushe kitu juu yako. Mungu akakuachilie nguvu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Yohana sura ya 7 mstari wa 46 mpaka wa 52. Msomaji wangu.
Yohana sura ya 7 mstari wa 46 mpaka 52, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa.
Hapo hapo simama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu maspai wametumwa kwenda kumspai Yesu. Wametumwa kwenda kumchunguza Yesu, alafu wamkamate atakapokosea katika matamshi, wamlete kwa Mafarisayo ili aadhibiwe. Sasa wale waliotumwa wamefika, wamemsikiliza Yesu injili yake. Walipomsikiliza wanarudi kwa Mafarisayo. Mafarisayo wanauliza, mbona hamjamleta? Umesikia jibu wanalojibu mstari wa 46. Wanasema hajawahi kuonekana mtu ananena, hajawahi kuonekana mtu ana powerful speech kama huyu leo. Kwa hiyo tulivyojaribu kumkamata tukajikuta sisi wenyewe tuko chini ya influence ya zile nguvu zake. Tukajikuta na sisi tunashukiwa na uwepo, kwa hiyo tumeshindwa kumkamata. Sasa Mafarisayo wanashangaa, wanaambiwa nyinyi wenyewe mmedanganyika. Ni nani anayemwamini huyo Kristo isipokuwa hawa makutano? Angalieni katika Mafarisayo hakuna anayemwamini. Mafarisayo hawamwamini isipokuwa makutano hawa ambao wamelaaniwa waijui Torati. Katikati ya Mafarisayo akainuka Nikodemo, mkuu wa Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa challenge, akawaambia, lakini jamani, tunahitaji watu wamelaaniwa kabla hatujawahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuelezea hichi kisa ili tunapokwenda kusikia neno letu kwa ufupi, Bwana Yesu apewe sifa, ukajue kabisa kuna watu wanachukua muda mrefu kuandaliwa. Yesu ameandaliwa kwa miaka 30, anapokuja kuhubiri katika injili yake haionekani kosa. Mstari wa 50.
Yohana 7 mstari wa 50, akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya Kutokea nabii.
Bwana Yesu asifiwe. Nikodemu ni yule mtu ambaye alimfuata Yesu kisirisiri, akamuuliza nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hata katikati ya Mafarisayo kuna watu wanamwamini Yesu. Sasa nataka nikwambie kwa nini Mungu ameliita somo la leo Mighty Vessels. Watakatifu, Mungu akiwa anakuandaa ili ukawe chombo chenye nguvu, kuna kipindi utapita kwenye mikono ya maadui wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utapita kwenye situation ambazo zina nguvu kubwa sana kwa watu wengine wa rika lako, watu wengine wa elimu yako, watu wengine wa uwezo kama wa kwako hawavuki, lakini unashangaa wewe unavuka, wewe unafika hatua inayofuata. Kwa sababu gani? Ndani yako Mungu alishaweka hiyo nguvu, na anapoendelea kukupitisha katika majaribu, ile nguvu inaendelea kufunuka. Ibrahim alipandiwa mbegu ya imani na Mungu akaijaribu, akamuomba vitu. Mungu alimuomba Ibrahim vitu mara tatu. Mungu aliomba kwa Ibrahim akamwambia kitu cha kwanza, Ibrahim akaachilia ndio ya kwanza. Ndio ya kwanza ya Ibrahim ni kuambiwa Ibrahim, achana na Ishmaeli na mama yake, kaa hapa na Isaka. Haikuwa rahisi. Wakati ule ndio firstborn wake, ikawa ndio ya kwanza. Kuna ndio tatu za Ibrahim. Ndio ya kwanza ya Ibrahim alipokubali kutoka Mesopotamia, akakubali kwenda nchi asiyoijua. Ndio ya pili, Mungu alimwambia mtoe Ishmaeli asikae pamoja na Isaka, akakubali. Ndio ya tatu akaambiwa mtoe na Isaka. Mungu siku zote akitaka kukuinua atachukua kila unachokitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Ibrahim ilikuwa kukaa karibu na Tera na Nahori na Harani kaka yake na Lutu na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamtoa katikati ya ndugu zake, anamwambia acha kukaa na Nahori na baba yako Tera, ondoka, nenda ukakae nchi usiyoijua. Ikawa ni ndio ya kwanza, akapokea kwa imani. Yamkini na wewe kwenye maisha yako kumekuwa kuna ndio tatu za maisha yako. Mungu alikwambia chukua kitu hichi nipe, ukasema Mungu sio rahisi, lakini kwa kuwa ni wewe umesema nitafanya. Ukafanya mara ya kwanza. Mara ya pili Mungu anakwambia namtaka Ishmaeli atoke hapa, maana mwana wa muungwana hatarithi pamoja na huyu. It was not easy, lakini ukakubali. When God prepares a mighty vessel, sometimes those vessels cry. Vile vyombo anavyoviandaa kuna kipindi vinalazimika kusema ndio ambazo ni ngumu. Najua unaweza ukawa umekuja kanisani leo na wewe una ndio ngumu sana unataka kuisema, na unasema Mungu, nikiisema hii ndio ngumu nitaumia moyoni, lakini utaisema tu kwa sababu unamwamini yeye, umemhesabu kuwa yeye ni mwenye haki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. God is good all the times. Naongea hivi na mtu kwa sababu kuna ndio zinahitaji uingie kwenye maombi kabla hujakubali. Amina. Kuna vitu kabla Mungu akisema ili uvikubali vinahitaji moyo wako kwanza uwe katika maombi ndio ukubali baada ya maombi, lakini kabla ya maombi ni ngumu kukubali, si ndio? Kuna vitu Mungu akisema chukua kitu fulani na fulani fulani, mbariki muhitaji fulani, you are saying inside God this is not easy. Pale pale unatoka unakiacha kile kitu, alafu unarudi uweponi, unainua ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi sana kwenye Biblia Mungu alipotokea watu walikuwa katika kuinua ibada. Amina. Watu walikuwa katika kuinua ibada. Suleimani katika lile hekalu ambapo ulisikia uwepo wa Mungu ulishuka kupita siku yoyote, Suleimani alikuwa katika kuinua ibada. Biblia inasema wakachinja kondoo wasio na idadi, wakachinja ng'ombe wasio na idadi. Wakati wanafanya vile, Biblia inasema usiku, usifikiri usiku Mungu alitokea bila sababu. Mungu alitokea kwa sababu Suleimani aliinua ibada. Suleimani aliinua ibada kupita siku yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoinua ibada usiku, Mungu akamtokea, akamwambia unataka nini? Akamwambia Mungu hekima. Lakini utafuatilia, Suleimani alishaanza kusifiwa na baba yake kabla ya kupewa na Mungu hekima. Baba yake alishasema kwa sababu wewe ni mwana wa akili. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Andika level tatu za nguvu za muamini. Level tatu, hatua tatu za nguvu za muamini. Watakatifu, ukisema andika wanavyoandika kwa moyo wa dhati, na tumaini tunasomaga kweli. Tunasoma kweli. Ukisema andika watu wanainama kwa moyo wa dhati kweli. Yes. Hatua tatu za kupewa nguvu kama muamini. Hatua ya kwanza ni unapookoka, unapomkabidhi Yesu maisha. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Hatua ya kwanza ya kuvikwa uweza na Mungu ni pale unapokubali kuokoka. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, msomaji wangu kimbia hapo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Amen. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Maana yake unapookoka, unapofanyika roho moja na Bwana, basi kuna nguvu za ziada zinaongezeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtakatifu ambaye unaongea na mimi ambaye uko hapa, yamkini hapa kanisani kuna mafungu yote matatu ambayo tutayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yuko hapa anaingizwa na Mungu katika ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Unisikize kwa makini, hichi kitakusaidia. Upako wa hatua ya kwanza hauwezi ukakusustain kwenye hatua ya pili. Lazima utaanza kuona unazidiwa. Amina. Upako ambao unapewa wakati unaokoka, ukishaanza kuitambua ofisi, ule upako ambao wa kuokoka unakuwa unnecessary. Kama unakwepo unakuwa tu ni foundation, unahitaji upako wa hatua ya pili. Kwa hiyo labda kuna mtu yuko hapa ana upako wa hatua ya kwanza na Mungu ameshamtambulisha hatua ya pili, ina maana anapata mashambulizi ya hatua ya pili. Kwa hiyo inahitaji siku ya leo ukaikubali ofisi yako, alafu ukamwambie Mungu, nitengeneze kutokana na ofisi ulioniitia, nifunike na nguvu za kiofisi ulioniitia, nipe vibali vya ofisi ulioniitia na ulinzi wa ofisi ulioniitia. Unaweza kuwa mfanyabiashara. Mungu akikuita kuwa mfanyabiashara, iko hivi, ukitoka kuokoka anakupaka mafuta ya nini? Anakupaka mafuta ya wokovu. Alafu biashara ikiwa inaendelea, wewe unatembelea mafuta ya wokovu. Then kuna siku inafika, kutokana na maarifa uliyoyajua, kutokana na msingi sahihi wa wokovu, anakuingiza kwenye mafuta ya biashara. Pale ndo unakuta mtu aliyeokoka ana flourish kwenye biashara yake vibaya sana, kwa sababu ni kweli aliitwa kwa kingdom financer na Mungu amempa ofisi inaitwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you are a businessman. Hizo zote ni ofisi na ni karama Mungu anaachilia. Ameachilia kibali kwako kwenye eneo la biashara. Kwa hiyo kuna watu kabisa ukimwambia nenda kafanye interview, ka apply kazi, hakuelewi kwa sababu yeye material Mungu aliyomuumbia, wiring ya mwili wake hairuhusu kukaa kwenye interview. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukaa na wale mapanelist, anaweza akakaa nao akawatia singi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ndani yake wiring yake yeye ni biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anaweza kusubmit kwa mabosi vizuri sana na akafanya nao kazi miaka hata mingi tu, si ndio? Kwa sababu ameumbwa apite pale. Kwa hiyo ofisi yoyote inakuwa na neema ya ile ofisi. Amina. Sasa mtakatifu, ukiwa umeokoka alafu umeshaanza kujijua kwamba we ni mwalimu, shetani asubiri mpaka uanze kufunction kwenye walimu. Sijui kama unanielewa. Anaanza kukupiga mapigo ambayo anatakiwa kupigwa mwalimu. Na ndio maana watakatifu, labda mmeshawahi kwenda kwenye makongamano makubwa, katikati ya watu wengi, Mungu akasema naomba niongee na mtu. Dada wangu, nasikia jina D. Akasema kweli naitwa Debora. Akamwambia naona ualimu mkubwa sana ndani yako. Kesho wa kwanza kupiga simu anakuwa ni mdeni wako. Bwana Yesu asifiwe. Unategemea kesho wa kwanza kupiga simu awe ni yule mtu ambaye anasema fulani nifundishe? No. Kesho ghafla zinaanza troubles. Kesho ghafla yanaanza kukosa, kupungukiwa. Ukitoka katika impartation kubwa, ghafla vinavyofuata vinakutoa machozi. You are asking yourself why. Unapokuwa introduced in the realm of the spirit, pale pale mashambulizi yanaanza. Mashambulizi kabla hayajaanza, premeditation yako inatakiwa kuvaa nguvu za ofisi ulioitambua. Bwana Yesu asifiwe. Premeditation yako inatakiwa kuvaa nguvu ya kile ulichotamkiwa. Waulize watu ambao walifika sehemu ambapo kuna prophetic inatembea kweli kweli, na wakaambiwa pale pale, God will make you so rich. Na kuona kuanzia kwenye mwezi wa 8 Mungu akikuinua sana. Mwambie huyo mtu tarehe 1, 2, 3 na 4 ya mwezi wa 8 inavyoanza, inaanza na ukame mkubwa sana. Kuna watu wako hapa nawezi kukushirikisha, lakini sasa hizi wanaomba kwa sababu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba ili wasiende motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna nguvu zimeshaisha, wanachoka ndani, lakini wanajua kwamba Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, lakini inside you are tired. Kwa sababu gani? You are a mighty vessel. Introduction yoyote inakuwa ni threat in the kingdom of darkness. Satan is attracted to greatness.
Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na greatness popote, naye anataka ajihudhurishe hapo. Kumbuka mbinguni kulikuwa kuna kikao cha wana wa Mungu. Biblia inasema shetani naye akaenda katikati. Alikuwa anataka kujua ajenda inayofuata, mbingu zinaongelea nini dunia. Maana kile kikao, ili ujue nini kilikuwa kinaongelewa, shetani alipofika tu, swali la kwanza aliulizwa umetoka wapi? Alipotamka akaulizwa kuhusu Ayubu. Maana yake mbingu siku ile zilikuwa zina discuss humanity. Sio kama pameleweka. Ayubu kuanzia mstari wa sura ya kwanza mstari kuanzia wa 5 wa 6 mpaka wa 8 utaona conversation between God and Satan, wanadiscuss mwanadamu. Maana yake mbinguni siku hiyo kulikuwa kuna kikao cha kudiscuss wanadamu kwamba tunawasaidia vipi, maana wamepotoka wote kasoro Ayubu. Shetani anasema hichi ndio kikao cha kuhudhuria, maana anataka mpaka Ayubu apotoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipofika akakutana na kile kikao, maana yake Satan is attracted to greatness. Popote watakapo kudiscuss kwa mazuri, itakamata attention yake ya kujua kwamba huyu fulani aliyekuwa discussed na mazuri, kwamba yeye akiomba vitu vinatokea, yeye akiombea kanisa waumini wanakuja, yeye ni nani? Ngoja tufanye affliction tuone. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Naeleweka. Hatua ya pili ni kutokana na ofisi uliopewa kuitumikia. Hatua ya pili ni kutokana na ofisi uliopewa kuitumikia. Matendo 5 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 nasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na ajabu. Maana yake hawa watu mwanzo walikuwa wanafunzi wa Yesu, hawa hawakuwa wamevalishwa hii nguvu ya ishara na ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ya kufanya ishara na ajabu imekuja baada ya wao kuwa mitume, baada ya Yesu kuambia nendeni, go ye to the four corners of the planet. Alipowatuma kama mitume, pale utakapotumwa kama mfanyabiashara, utakapokuwa mtume katika biashara, Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Pale ambapo utatumwa ndipo nguvu fulani ya tofauti inaongezeka. Kwa hiyo hatua ya pili ya kuvalishwa nguvu ni pale unapokuwa introduced in your office, na hii ni hatua ambayo inawaleviaga watu wengi, wanaishia hapo pasipo kuitafuta hatua ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua hii ndio pale ambapo pepo zinaanza kukutii ama ukiomba vitu vinaanza kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka nikwambie mtakatifu, labda upo hapa lakini bado una mafuta ya hatua ya kwanza ya wokovu, na sasa umeshaijua ofisi yako, unaotea, nahisi mimi ni mtumishi, nahisi mimi ni mchungaji, nahisi nina unabii, ninahisi. Katika hisi yako shetani akiwa anasikia hasubiri utambue, maana anajua ofisi zote tano zina madhara katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo utamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya ku-upgrade veso yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukatanue veso yako ili Mungu akaachilie mafuta kutokana na level uliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaachiliwe mafuta kutokana na level uliopo. Wafuatilie watu ambao wameshajijua wanatakiwa kuombea labda taifa ama kuombea kanisa, alafu wamekaa kwenye zile ajenda. Uone mafuta ambayo Mungu anawapa. Unaweza ukasema umeokoka lini? Una miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Naona viti vya watoto. Hebu makofi kwa Yesu. God is good. Mungu ambariki sana aliyefanya vile. Nilikuwa sijaona vizuri. Mmeona lakini wote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yes, kuna mtu aliniambia leo kuna surprise. Mimi kwa kuwa sijala nikawaza mkate. Bwana Yesu asifiwe. Sema mkate, lakini ile ni zaidi ya mkate. Makofi kwa Yesu. God is good all the times. Yes. Hatua ya pili ni ya muhimu sana kwa sababu naliona kanisa limeelekea hatua ya pili. Na waona watakatifu wa Yada wameelekea hatua ya pili. Mungu anataka ukiingia kwenye ofisi yako ukawe silent. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukawe kimya, lakini pili ukawe smart sana, maana hatua ya pili ina function kupitia character, tabia. Bwana Yesu asifiwe. Anointing brings people but character keeps people. Anointing inaleta waumini, lakini tabia ndo inatunza. Akaleta bilionea, lakini tabia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yes, wale ambao wanajiandaa kuolewa wanajua tabia inaweza ikawa sababu ya kukurudisha kwenye boma la baba yako.
Ukaambiwa rudi nyumbani, nenda kajifunze kukata kucha. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, anointing will bring people, but character will keep them. Kwa hiyo ukitaka kuingia katika hatua ya pili ya mafuta unayotakiwa kutembea nayo, ni lazima ujue kwamba unahitaji kuishughulikia tabia yako. Watakatifu, kuna vitu ni zawadi na kuna vitu vinatokana na kukaa uweponi mwa Mungu. Amina. Tabia sio impartation. Huwezi ukafanyiwa impartation na mtu mwenye tabia nzuri ukaipata. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia impartation ile ambukizo, wanakuja wachungaji wakubwa waliotuzidi, wakubwa wanakuja wanamkumbatia mchungaji mdogo, anaachilia sehemu ya roho yake ya unabii. Kesho unamsikia yule pastor naye anatoa unabii. Ile impartation, ambukizo. Ambukizo haliwezi likambadilisha huyu kijana mdogo akawa na tabia. Tabia inatokana na kukaa uweponi na kutii. Vile ambavyo ulikuwa huwezi kuishi bila kuvifanya, Mungu anaanza kukwambia acha kukojoa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, lakini ukibanwa popote unaenda unajibana, pameandikwa haturuhusu kukojoa hapa, na wewe umeokoka. Ghafla Mungu anaanza kukushuhudia kwamba wewe ni wa tofauti. Usikose chenchi kwenye gari, simama hata stendi, usijizalilishe, utapigwa picha. Naongea hivi kwa sababu unavijua wakaka jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, unaweza ukawa umeokoka vizuri sana, lakini sisi tuko flexible, sio kama mama mpaka afanye moja na mbili. Bwana Yesu asifiwe. Yes, baba anaweza akasimama popote. Hichi kitu nilishawahi kuambiwa na Roho Mtakatifu, nikaambiwa in as much as you are a minister, kifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Najua umeokoka, in as much as hatukuoni, kuna vitu unafanya na tunavihesabu ni vidogo vidogo, lakini kwa Mungu hakuna kidogo. Na Mungu ili akutengeneze, kuna jenerali wa Marekani alisema, ukitaka kuchange dunia, ukitaka kuibadilisha dunia, amka kwanza, tandika kitanda chako. Anza na hivi vidogo, shughulika na tabia yako pale ambapo ni kwazo, sehemu ndogo, alafu huko kwingine patafata. Kuna mtu tunamwambia kila siku acha masengenyo, acha masengenyo, acha masengenyo. Huwezi ukayaacha na utaendelea kucheka wakati tunafundisha, kwa sababu unajua masengenyo ni sehemu ya maisha yangu. Masengenyo sio sehemu ya maisha yako. Anza kupunguza marafiki ambao unasengenya nao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mbakize moja. Bwana Yesu apewe sifa. Mbakize msengenyaji mwenzako mmoja, alafu huyo sasa ndo mnafanyana monitoring and evaluation. Akija mtu mdomoni wa kumuongelea, mnakumbushana kwamba this is wrong. Amina. Kuna mtu tunavyoendelea kuongelea masengenyo, yeye marafiki wako vile vile, huwezi ukabadilika na watu wale wale. Badiliko linatokana na watu wapya kuja kwenye maisha yako. The right path starts, the right people follow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa natoka kuokoka, nilikuwa nikifika kanisani hakuna mtu ananijua. Naona watu wanasalimiana, wanagonga, wanasema jamani, toka za jana, za siku hizi wazima, wanafurahia. Mimi kanisani hamna mtu ananijua. Nikipita karibu na baa watu wanashangilia. Nikamwambia Mungu, mbona nimeokoka? Mungu akaniambia unabadilishiwa system, hakuna anayekujua kanisani. Dumu humo, watu watakujua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapojulikana ni baa. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndio unapojulikana, ndio maana watashangilia. Dumu mbele za Mungu, alafu watu sahihi wataanza kukujua. Kwa hiyo njia sahihi ya wokovu itaanza, alafu watu sahihi watafata. Lakini tuna kawaida tukifika kanisani, kwa sababu ya upweke, unamwangalia anayetabasamu kuliko wote. Wacha nikwambie, kanisani ni sehemu ya matengenezo. Kuna wagonjwa hawajapona. Bwana Yesu apewe sifa. Unajiunga na yule mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, unatuma status, ni wewe tu Bwana, nitabaki na wewe. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu umechagua kwa kuona. God is good. Kuna watu ambao wapo kanisani miaka na miaka and their characters are not changing. Tabia zao hazibadiliki kwa sababu wamekataa kukitoa kile kidogo, wamekataa kutandika kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu anasema if you want to change the world, start by what? Making your bed. Mtakatifu uliokuja kwenye ibada, ili utoke level moja ya upako kwenda nyingine, shughulikia tabia yako. Kuna kitu unakijua ndani yako, kishughulikie, ukakirecognize. Moja ya kutoa madhaifu ndani yako ni kulitambua kwamba mimi ni mdhaifu kwenye kukaa na watoto wa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Akikatiza wakwako unafanya hivi, akikatiza mwingine unafanya hivi, unajua kabisa huyu atanikosesha mbingu, kwa hiyo ni bora nikamlipia ada akiwa kituoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu hawana shida, wa kwake yumo ndani, wa mwingine yumo humo humo, yeye ana shida mpaka uje uambiwe kwamba huyu sio mwanae. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona una shida, huwezi kukaa na watoto wa mwingine, huwezi kukaa na mtoto yatima ndani ukamtreat sawa, atakukosesha mbingu huyo mtoto wakati ulikuwa na nia njema ya kumsaidia. Si unaelewa? Unaweza, people of God, your excellency today can be your mediocrity tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka yako ya leo inaweza kuwa mkwamo wako wa kesho kwa sababu ya arrival mentality. Ume arrive kwenye ile baraka na umeiona ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nikikurudisha nyuma miaka 10, 12 iliyopita, marafiki zangu hapa ambao mna simu za kupangusa mnakumbuka mlikuwa na Siemens, si ndio? Siemens ambayo ukibonyeza inalia chaka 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 chaka. It was a blessing then. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni baraka kule, lakini leo sio baraka tena. Ndivyo baraka za Mungu zinatakiwa kutoka utukufu mpaka utukufu, na upako unatakiwa kutoka utukufu mpaka utukufu. Ili uwe mighty vessel, lazima ushughulike na kitu kinaitwa character. Bwana Yesu asifiwe. Upako ama mafuta ya Roho Mtakatifu yanakuweka juu, lakini tabia ndo inakuwa nguzo ya kukushikilia juu. Amina. Ili ubaki juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu upako wao umewainua sana sana, alafu tumewafahamu na ghafla nguzo inayoitwa character imepasuka. Sasa hizi watu wanawafanyia mockery, watu wanawafanyia dhihaka, kwa sababu anajua ukimchokonoa kidogo lazima ajibu, ukimchokonoa lazima afanye hivi, kwa sababu tabia wameshindwa kuishughulikia. Watakatifu ambao tunaenda second level, ambao labda ndio huko first level, ama kuna mtu anaenda third level. Mungu akatusaidie, maana ukienda third level hauchuji. Bwana Yesu apewe sifa. Hautatoka katika nafasi ukikaa kwenye nafasi yako. God is good. Hatua ya tatu ya nguvu inatokana na uelewa nini Mungu anafanya kwa wakati gani. Hatua ya tatu ya nguvu inatokana na kufahamu ni nini Mungu anafanya na kwa wakati gani. We jifunze tu, maana najua mimi pia nilijifunza kabla sijafika hatua yoyote, lakini ukizijua hizi hatua inakuwa ni nzuri kwa sababu utaanza kuzitafuta. Amina. Ukizijua utaanza kuzitafuta. Isaya 61 mstari wa kwanza, Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Mtakatifu Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza.
Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayeongea hapa amejua mafuta aliyopakwa sio mafuta yoyote, ni mafuta kwa sababu ya humble people. Amepakwa mafuta kwa sababu ya watu walio tayari kunyenyekea ili awahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiyafahamu mafuta yako ni ya kuombea familia, ni kuweke wazi mtakatifu, shetani hawezi kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Ukifahamu umepakwa mafuta ya kuombea ndoa yako, adui hawezi kupumzika kwa sababu anajua akiacha maisha yako bila new situation, familia itainuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafahamu ofisi yako, omba ulinzi kutokana na ile ofisi. Kuna watu wako hapa fortunately wameshatambulishwa kwenye hatua ya tatu. Mungu ameshaongea kwamba you are a mighty vessel for the family. Familia yako inahitaji inue watu, au watu watakapoinuka watakuwa wakuu kuliko wewe, watakuwa na nguvu kuliko wewe, lakini kwa sasa wapo katika captivity, and as long as you pray they will rise. Ukishajua kwamba wewe umeitwa kwa ajili ya familia, watu wengi hawajaolewa, ili wewe uombe wale watu waingie kwenye ndoa, lazima adui atakupiga vita. Kuna sehemu Mungu akikuketisha, ukilitumikia kusudi, unalitumikia kwa amani. Biblia inasema ombeni ili furaha yenu iwe nini? Iwe timilifu. Maana yake Mungu yuko concerned na furaha yetu itimie. As long as ulivyoviomba havijatimia, furaha yako inakuwa percent fulani minus fulani, haijatimia 100. Kwa hiyo anajua huyu anaomba kazi, akitulia kwenye kazi atapata muda wa kuombea ndugu zaidi, akitulia kwenye wito wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na akishajua kwamba umeitiwa kwenye familia, God is good all the times. Watakatifu, ukishajua umeitwa kuwa kuhani, usikubali kulindwa kama mtu wa kawaida. Muombe Mungu akupe ulinzi wa kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Muombe sana Mungu akupe wote. Kuhani anaongozana na walinzi wa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhani hakai sehemu yoyote. Kuhani anakaa hekaluni.
Je, nyumba yako imekuwa madhabahu, imeshafanyika madhabahu ya Mungu pale unapokaa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua kwamba una ukuhani, lazima umdai Mungu kubadilishiwa ulinzi. Ukishawekewa nguvu za kijenerali, nataka nikwambie shetani anachofanya apigani na we kupitia askari wa kawaida, maana tamko lako la kawaida litaangamiza wale majenerali, nani, askari wa shetani. Hivyo shetani anapigana na we kupitia majenerali. Ukishajua you have this general anointing, lazima uombe Mungu akulinde na majenerali. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipoomba hakutumia malaika yoyote. Usifikiri malaika wa taarifa mbinguni ni Gabriel peke yake, wako wengi. Amina. Gabriel ni kiongozi wao, lakini Danieli alipoomba Mungu hakumtuma mwingine, akamtuma nani? Akamtuma Gabriel. Samson alipotakiwa kuzaliwa, Mungu akamshusha malaika kwa mwanamke ambaye kwenye Biblia hajatajwa jina, lakini Biblia inasema mke wa Manoa. Mke wa Manoa akamwona malaika, anaambia mtoto utakayemzaa asiguswe kichwa, asinywe pombe na asishike maiti. Na kingine ni kwamba anavyokatazwa mtoto kuvifanya akiwa hai, wewe pia hautavifanya ukiwa na mimba. Kwa maana nyingine, mama Samson kama alikuwa na ratiba ya kunyoa, kipindi ambacho ana mimba ya Samson ya kunyoa. Sijui kama unajua hilo. Mama Samson kama alikuwa anakunywa mvinyo, of which alikuwa anakunywa, aliambiwa wakati wa mimba ya Samson usinywe na usishike najis. Na ndivyo Samson alivyoambiwa. Samson, watu wengi wanajua kwamba yeye agano lake lilikuwa kwenye nywele tu. No, alikuwa na maagano matatu. Samson alikuwa na agano asinywe mvinyo, of which alinyweshwa na Delila akiwa Timna. Aliambiwa asishike maiti, akaua wale wa askari 50, akawavua nguo. Maana yake alishika najis. Na agano la tatu akalivunja aliponyolewa nywele. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mtakatifu upo hapa na una kitu kama Samson ndani yako, na Mungu amemshusha Gabriel kuongea na wewe. Anaweza kama ameachilia ujumbe, ndio Gabriel anaongea na wewe sasa hizi. Mungu anasema talk to the mighty vessels, many vessels are about to give up. Watu wengi wameanza kukata tamaa, wanasema kwa kuwa nimeweka focus yangu kuombea hichi Mungu alichonitia na hivi havitokei, ngoja nitawanye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitawanye maombi, mbona zamani nilikuwa vizuri, ngoja sasa hizi nitawanye. Basi unagusa huku, unagusa huku, unajikuta umejitoa kwenye ile level ya tatu, umerudi ya kwanza ama umerudi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ukijua ulipoitiwa kupaombea pashikilie. Ukijua umeitiwa kuombea taifa la Tanzania pashikilie hapo. Fanyaje? Chukua bendera ya Israel, chukua bendera ya Tanzania, chukua na ramani ya dunia, weka chumbani kwako. Umwambie Mungu, huu ndio wito ulioniitia na nitaomba, maana umesema tumtakie Israeli amani. Ni kanuni, wala sio swala la kufuatilia anaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema lakini Waisraeli wakorofi wamemsulubisha mpaka Yesu bwana, mimi siwezi kawaombea. Umepishana na baraka zako. It is a formula. Anasema watakieni amani. Au waliompiga Yesu, Biblia imesema kuna siku watamkumbuka, watamuombolezea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo it is a formula. Katika maombi yetu tunaibariki Israel. Tunamwambia Mungu, katika walinzi ulioweka kuilinda Israel, na mimi nasimama katika zamu, ninaomba kila napoomba sehemu ya baraka ulizoweka kwa Ibrahim iliyokaa kwenye maisha yangu ukalilinde na hilo taifa. Ninaombea Tanzania. Ghafla unashangaa maisha yako yanajaa mafuta, yanajaa kibali. Na nikwambie mtakatifu, watu walio katika hatua ya tatu hawatoki katika ladha, hawaishi ladha. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio katika hatua ya tatu hawaishi ladha. Unaweza ukamsikiliza na ukamsikiliza na ukamuhitaji kuanzia Januari mpaka Januari, kwa sababu they are always relevant. Watu walio kwenye hatua ya tatu ya upako, ukiona umefika kwenye interview, kila mtu anatamani kuongea na wewe, kila mtu anakuuliza wewe maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kilicho ndani yako. Ghafla umetoka nyumbani, Mungu amekwambia masaa matatu usiombe mtu mwingine, muombee baba yako. Funguo za ukomi nilimpa baba yako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwombea yeye akiwa huru, everyone will be free. Unasema Mungu usinitanie, naenda kwenye interview. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unaanza kukanyagia baba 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 papa papa papa, ninaachia moto panelist wa kushoto. Yule yule panelist wa kushoto ukifika ndo anakugonga. Bwana Yesu asifiwe. Utii ni bora kuliko dhabihu. Amina. Utii ni bora kuliko dhabihu. Nenda kamtii Mungu kwenye ofisi aliyokuweka. Watakatifu, ofisi nyingi hatuzielewi kwa sababu tunataka tueleweshwe na watu ambao wenyewe hawaelewi. Yesu asifiwe. Kuna watu tunawaiga na wao ni carbon copy ya mtu mwingine. Imitation is limitation.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika imitation is limitation. Mtu yoyote anayeiga yuko limited. Hampi Mungu uhuru wa kufanya vile ambavyo anataka, kwa sababu anataka kufanana na fulani. God is good all the times. Ukianza kuiga umekuwa limited. Kwa hiyo tunatafuta majibu kwa watu ambao pia wanatafuta majibu na wao wanajitafuta. Akiwa chumbani anajiita fulani, anasema mimi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hasemi nataka kumfanana Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hatuwezi kujipata. Lakini mtakatifu, moja ya vitu ambavyo vitakusaidia kuijua ofisi Mungu aliyokuitia, kujua nafasi Mungu aliyokuweka, moja ya namna kubwa sana ni kuomba kutokana na pushi ya moyo. Spring za moyo wako zinaachia nini? Moyo wa kila muamini una chemchemi. Chemchemi za moyo wako zinaachia nini? Ukitaka ujue chemchemi za moyo wako zinaachia nini, ukianza maombi anza na shukurani na kujitakasa na toba, alafu utaona kuna sehemu tu unapelekwa. Lakini mara nyingi tukianza kwenye toba tunaanza kama kanuni, Baba nisamee nitakase. Unajua baada ya kusamehewa ni kutakaswa. Kwa hiyo ninakuja mbele zako leo, nina agenda mwezi huu Bwana usinipite katika engagement, kidole hichi hapa. Unaanza kumuonyesha Mungu kidole cha engagement kama akijui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka mshipa kuanzia kwenye hichi kidole ambao unafika mpaka moyoni, ndio maana hichi kinavalishwa pete. Kwa hiyo yeye anajua, ndio maana aliweka huo mshipa. Bwana Yesu asifiwe. Straight kutoka kwenye hichi kidole mpaka moyoni. Lakini tumekuwa walimu leo kwenye maombi tunamfinyanga Mungu. Acha kumfinyanga Mungu kwenye maombi kwa jina la Yesu. Acha kufinyanga kusudi ambalo sio la Mungu. Wiki hii nzima nimekuwa nikifunua Biblia, Mungu ananipeleka kwenye sala ya Baba yetu. Kuna watu tumesafiri mbali sana, tumeisahau sala ya Baba yetu, lakini Biblia inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yaje. Mapenzi yako kwanza yatimizwe. Kwa hiyo katika maombi yako anza kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe, alafu utaona anakishika kinywa softly, anakipeleka sehemu, na pale anapokipeleka lazima administer mafuta. Mungu hawezi kuachilia mafuta sehemu aliyokutuma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa Ngome, kodi ya mwezi ilikuwa kubwa sana, ndio maana tukaanza kutafuta eneo. Ilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sina kazi, nimetoka sina kazi, alafu kodi ya mwezi ni kubwa. Nikiwaambia watu wanasema, kila nayemwambia, mpaka wachungaji wengine wakubwa wananiambia hama haraka, hama haraka. Hiyo kodi ni kodi ya miezi 6 sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kodi ni kubwa mno kwa mwezi, above 1 million kwa mwezi. Mungu alikuwa anatusitiri kwa namna ya ajabu. Mkihesabu pato la mwezi linafika kiasi kile kile, nikawa najua anayefanya hivi ni Mungu. Mkihesabu hela mwisho wa mwezi mnapotakiwa kulipa, na mkifika sehemu ya kulipia kodi, wale wanajeshi tunaowalipa wanasema hakuna watu waaminifu kama nyinyi ambao mnalipa kwa wakati. Nyinyi mnaonekana masponsa wenu wako vizuri, eh? Yes, mnaonekana wanamtaja mtu mmoja ambao anasema ah, ni fulani. Mnafanya wangejua tu wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wazo la Mungu lina sponsorship ya Mungu. Namwomba Mungu akalisponsor wazo lake leo ndani yako kwa jina la Yesu. Na kutamkia mtakatifu, usije ukacompromise kwa watu ambao ndani yao wamebeba, wengine hawajui walichokibeba. Mpaka leo wanaombea kusudi, lakini wakiombea pepo zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui wenyewe kama wamebeba ualimu, wamebeba unabii, wamebeba uinjilisti, lakini wakiomba, Biblia inasema watakuja watasema tulitoa pepo kwa nani? Tulitoa pepo kwa jina lako. Maana yake kuna watu wanatoa pepo kwa jina la Mungu bado hawajalijua kusudi, hawajasimama katika nafasi zao. Na Mungu akakusaidie usicompromise. Kuanzia sasa hizi anza kumwambia Mungu, nifinyange katika kusudi. Niwaambie watakatifu, Mungu yupo katika kutembea nyumba kwa nyumba, mji kwa mji, kanisa kwa kanisa. Anatafuta watu. Bwana Yesu apewe sifa. Anatafuta mamilioni ambao hawatamuumiza kichwa. Anatafuta watu ambao hawatakuwa na misukule ndani ya nyumba alafu wanaipelekea chakula, pesa zinatoka. Anatafuta watu ambao atawabariki na fedha zao zitakuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko sasa hivi Tanzania anatafuta manabii wa kweli. Mungu yuko Tanzania anatafuta walimu wa kweli. Nasema Mungu yupo kanisani anatafuta waimbaji ambao hawatakuwa kama hao wengine wanapiga simu. Anasema mtanilaza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana Mwanza walikuwa wanataka wamlete msanii wa nyimbo za Injili, maana yule ni msanii, sio muimbaji wa nyimbo za Injili. Msanii wa nyimbo za Injili afike pale Mwanza aimbe. Akawauliza mtanilaza wapi na mna shilingi ngapi? Chini ya milioni 1 siji. Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana wenyewe ndio wamejikusanya, spika zao zinakoroma, Twitter zimepasuka spika zote. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, wenyewe wamepambana, wamechanga. Oh.
Alisema bila milioni 1 haji. Mungu anatafuta watu ambao hawatatoa condition. Watakatifu, tutakapoacha kutoa condition, mtashangaa Mungu ana finance and condition. Watu kuwapangia kwamba nikifika bila milioni situmiki, ghafla unashangaa pasipo hata kusema, ukiondoka watu wanakuambia mtumishi, hii gari hatukupi kwa sababu tumeichoka, angalia namba ni hii, hii ni ya kwako kwa jina la Yesu. Ghafla unashangaa Mungu anakubariki na kukubarikia. Lakini hii mediocrity ya kutumika kwa sababu ya pesa, ya kutumika kwa sababu ya watu wanachokitoa, Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya kile watu watakachofanya kwa ajili ya maisha yako. Mungu alisema nitainua kuhani atakayefanya yote yaliyo moyoni mwangu, nitamjengea nyumba, sio atajenga yeye, alafu atatembea na masihi wangu milele. Masihi iliyotajwa kwenye ile andiko ni anointing. Anasema and he shall walk with the anointing forever. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, ninafundisha hivi kwa sababu Mungu ananiambia the move of God is here. Wakati wa Mungu wa kuanza kuinua mighty vessels umefika. Labda umekatishwa tamaa, labda umeambiwa sauti yako sio nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatoa shuhuda ya mtu ambaye nimeishi naye. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekaa na mwimbaji mmoja nikiona maisha anayoishi, that is a real minister of God. Namna anavyotumika ni namna ya kweli. Namuona anaomba kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 usiku, chumba cha maombi. Mke wake anampelekea maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Boaz Duncan, nilikuwa nasali naye kanisa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Anaimba lakini kitu unachokiona pale mbele, you don't see a minister, you see God. Ministers mnaoimba mjue mpo katika chekeche, Mungu anawachekecha. Mungu anawaangalia, what is the motive of your heart? Why are you singing? Are you singing because you are in the church? You want to sing ili ibada ianze, ama unaimba kwa sababu ni kitu kinatoka moyoni? Unaposema withholding nothing, wakati umeshikilia kitu, Mungu hawezi akaachilia upako. Withholding nothing ina include na wale watu walio moyoni kwamba siwashikilii kwa jina la Yesu. Tukiimba nyimbo zinakuwa zinagusa kweli kweli uwepo wa Mungu, Mungu anashuka. Elia kabla hajashusha moto alikuwa ameinua sadaka, ameinua ibada kwa Mungu, na Mungu asingekaa kimya wakati hawa wametoa sadaka wa Baali na huyu wa Mungu ametoa sadaka. Lakini Elia alikuwa kwenye dimension ya tofauti na Mungu wa kweli. Watakatifu, Mungu akatusaidie sana tupaingie patakatifu kweli kweli. Mungu aepushe mbali wewe umefika kwenye ibada alafu hujatokea Sayuni. Mbinguni kuna sehemu inaitwa Sayuni ambapo kuna registration ya kila aliyefika ibadani. Kama umefika ibadani na Mungu akakugusa, maana yake kule Sayuni umeonekana. Lakini leo tuna watu wanaingia makanisani for fashion, wanaingia makanisani ili wapate mume, wanaingia kanisani ili wapate kitu wanachotaka, then waondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie sana, ukiwepo ibadani ukawe present Zion, ukawepo na Sayuni kwa jina la Yesu. Roho akakusaidie ukatokee na Sayuni. Mungu akakuone katika uwepo kwamba huyu leo alikuwepo ibadani, huyu kweli leo aliomba, na mimi nimeregister huku mbinguni kwamba aliatendi ibada. Mungu akatusaidie. Hakuna unyakuo nje ya ibada, hakuna mwisho mwema nje ya ibada. Ibada yako moja inabeba miaka 1000. Sasa imagine mtakatifu, ibada moja ukiharibu. Biblia inasema siku moja uweponi mwa Mungu ni sawa na siku ngapi? Siku 1000. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ulipokuwepo hapo uweponi, ukiwa katika kuomba, Mungu anasaidia kitu gani kwenye maisha yako? Anasaidia generations and generations. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9.
Yes.
Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili swali Mungu anauliza waamini wengi sasa hizi. Bwana Mungu akamuita Yusto, Bwana Mungu akamuita fulani, akamuuliza uko wapi? Kuna sehemu Mungu alikuwa akisimama. Bwana Yesu asifiwe. Akishasimama hiyo sehemu anamwona Adam yuko kwenye majukumu yake. Kwa hiyo Mungu anasubiria jua likiwa limepoa. Biblia inasema ikiwa katika wakati wa adhuhuri Mungu hushuka Edeni. Amina. Mungu anashuka Edeni kwenda kutafuta nini? Anajua nikiwa katika kushuka na mkutaga kwenye position. Mungu anajiandaa kushuka, hamuoni Adam pale. Adam amevuliwa utukufu.
Amevuliwa utukufu kwa sababu ametoka katika nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu hayupo pale Mungu alipomweka, na Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Na mimi nakuuliza leo, we Mungu aliyekuita upo wapi? Upo sehemu aliyokuita ama unarandaranda? Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu ambao mko mahali hapa, mkajue kabisa sehemu Mungu aliyokuitia ina utukufu unakuvalisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna sehemu Mungu akikaa hastruggle kukuona. God is good. Mungu hastruggle kukuona, anajua nikisimama hapa nimeita kingdom financer yuko pale. It's a matter of time, nitamfinance, nitamsaidia, nitamuinua. Lakini umeitwa kuwa kingdom financer, ndani yako unawaza kola, unasema mimi ni mchungaji. Umeitwa kuwa mchungaji, ndani yako unawaza kuuza magari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa hizi tuna manabii wako Mungu amewaita na ni madalali wa viwanja, wapo huko anakimbizana na viwanja. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. God is good all the times. Mungu anauliza uko wapi? Kuna mtu sasa hizi anafanya udalali wa magari huko, lakini Mungu amemuita kwenye sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemuita, anataka akae kwenye nafasi. Anza kwanza kuiombea ofisi yako, alafu ndo utaambiwa kwamba upo level 2, level 3. Amina. Anza kuombea ofisi yako, na ukishapewa jukumu, maana yake Mungu amekuintroduce to level 3. Ukipewa jukumu, ukiambiwa it's about your mother, it's about your family, it's about your pastor, maana yake amekuintroduce, hajakuingiza. Akishafanya introduction Mungu, mishale inakuja. Mungu akishafanya introduction, mishale inaanza kuja, na ukiona inapiga kwa nguvu, ukiona mshale wote unakupiga unakuuma sana, ni kwa sababu hujaufikia level. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa mentorship, baba wa kiroho. Amina. Watakatifu iko hivi, mtu wa Mungu akiwa anarushiwa mishale, kuna mingine inaelea haimpati kutokana na utakatifu, alafu akikosea kidogo ndio inapiga. Sasa ukiwa na mtu anakufanyia mentorship, baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naanza huduma nilijidisconnect na baba yangu wa kiroho kwa kuogopa kwamba mimi naenda kuanza ministry, yeye yupo na kanisa fulani. Hali ya hapo mwanzo ilikuwa ngumu sana, lakini mafuta yapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mafuta na bado ukawa unapigwa mishale na kuumiza. Mpaka Mungu aliponiambia go back to mentorship. Uwe na mtu ambaye mnashirikiana, mshale ukija mkubwa sana anambia Mungu peke yangu hili siliwezi, unamshirikisha mwenzako, anakwambia we can pray about it. Umeshawahi kwenda kwa mtu ukasema baba hichi kimenishinda, urururu, ukaongea akakwambia mbona hichi cha kawaida sana, hem tuombe. Mkitoka kuomba unahisi kama umetua kitu kizito. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna ministry of mentorship. Mentor naye ana mtu wake mwingine anaitwa Grand Master. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye anaenda kule anakuambia nikitoa sadaka kwa fulani nabarikiwa, na wewe unapeleka kule sadaka. Don't follow a man who does not follow another man. Bwana Yesu asifiwe. People of God, don't follow any man who does not follow anyone. Anakuja madhabahuni anakuambia kwamba mimi baba yangu wa kiroho ni Yesu, na anafanya ishara na ajabu. Utakuja kuumizwa, alafu utashindwa kwenda kumtafuta Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Utashindwa kwenda kumtafuta Yesu, ukaambia Bwana mwanao huko amenizulumu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mwanao amenizulumu. God is good all the times. Jamani, nayo ubiri si kweli. Simesikia kuna watumishi kanisani wameandikisha vitu vyote vya nyumba ya mtu fulani kwa jina lake, akisema kwamba yule mtu ndo anaenda kuinuliwa, alafu yule mtu amerudi kwenye nyumba yake amefukuzwa, aenda kushtaki, hati zote zina majina ya yule mtumishi. Mtumishi anaambiwa kwamba yeye ana kanisa, kakataa, yeye ana kanisa. Umeenda pale alipopanga alishapasabumiti, kanisa limetawanyika. Bwana Yesu asifiwe, mali kachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu, si ndio? Yesu analiuliza kanisa la YADAH, mko wapi? God is good. Anakuuliza uko wapi, unaombaje, yale masaa mawili unayatumiaje? Mtakatifu kumwombea mtu mwingine ni ngumu, si ndio? Sio rahisi kumwombea mtu mwingine, lakini kama kusudi lako liko pale, omba kwa kumaanisha kwa jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha, simama na huyo mzazi wako, simama na huyo ndugu yako. Ukiona Mungu anakuambia simama na familia, kumbuka kweli familia, at least uwe na majina ya watu watano ambao sio wale wale ambao unaombea kila siku. Una majina ya watu ambao they are hopeless in the family. Unajua kabisa watu wanasema kwamba fulani alikuwa anasemaga ningesoma ningekuwa great. Wale ndio Mungu anataka ukawainue, na wakati unawaombea unamwambia Mungu hawa wakae vielelezo vya hao wengine. God is good. Watakatifu, niwaulize hili swali, hakuna mtu kwenye familia yako ambaye unamjua zamani alikuwa na promising future sana, alafu hapa katikati akakatika ghafla?
Kufa yupo, lakini yuko very hopeless. Watu wanasema kwenye familia fulani anaongea Kiingereza polished kuliko wote, fulani ana neema kubwa kuliko wote, lakini sasa hapa katikati, hata akifika katikati ya watu, kuna watu wanaanza kukwepa, maana akikushikilia mkono, nani na huyo ndugu ambaye akikushika mkono wakati mnasalimiana na ushika nusu saa, anamwambia upo upo, haya haya, twende twende, anakuweka nyuma, anaanza kuongozana wewe, anaanza kukutambulisha kwa watu, wewe wajui ndugu, kuna huyu kuna huyu, mkono wako kaung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua zamani hayuko vile. Hichi kinachomfanya saizi ni depression, na depression amejaribu kudeal nayo na kuwa na over happiness, si ndio? Unajua ndugu, amekuwa overjoyed, kwa hiyo anacheka cheka tu, anacheka cheka. Hao ndio wanaohitaji maombi, maana ndani ya lineage yao tena kuna watu great. Hao wasipoinuka, kuna wengine wanatakiwa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ufunuo 2. Tamani wakati unaisoma hii ukauconnect moyo wako, maana kuna watu Mungu anaenda kuwagusa na waona. Kutoka wakati Mungu anaiandaa hii, ananiambia wakati unaiongelea kuna watu wataguswa, na kuguswa kwao ni kwa sababu hivyo vipawa vimeachiliwa juu yao. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27 na 28.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27 na 28. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kwa vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu.
Yes.
Nami nitampa ile nyota ya asubuhi.
Mtakatifu. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua ambao watachunga makundi ya Mungu kwa uaminifu, watawachunga watu wa Mungu kwa uaminifu. Na Biblia inasema hao watu Mungu, yani Yesu atawapa nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi ni nyota gani? Ni nyota ya sifa aliyokuwa nayo Lucifer, lakini Mungu akamnyang'anya Lucifer akampa Yesu. Sasa Yesu anamtafuta mtu mwaminifu ili ampe hiyo nyota ya asubuhi akaangaze mataifa. Sijui kama umenielewa. Ukiwa katika meditation, meditate ukamwambie Kristo, ninajua gharama ya kuwa great kama wewe ni msalaba. The price for the glory of Jesus Christ is the cross. Ili uwe great kama alivyokuwa Yesu, ni lazima Yesu mwenyewe akusaidie kulipa gharama ya msalaba. Kuna watu Mungu anataka akusaidie ulipe gharama, maana peke yako huwezi. Machozi unayolia yameshakuwa mengi sana, lakini anasema anataka akusaidie kulipa hiyo gharama. Akikusaidia, akikupa na hicho kipawa, hakuna utakapokwenda ambapo hautang'aa. Yesu angekuwa kwenye biashara angeng'aa. Yesu angekuwa kwenye uchumi angeng'aa. Alipokuwa kwenye huduma aling'aa, kwa sababu ile nyota ilimwangazia siku zote. Mungu akakusaidia sana, kipawa chako kikawake. Lakini yoyote ambaye anataka kuwa great ajue kwamba price ya kuwa mkuu ni msalaba. Amina. Price ya kufika kule ambapo unataka ufike ni msalaba. Mungu akakuhudumie. Lakini kuna wengi tuna vipawa vikubwa na tunashangaa kwa nini tunapigwa sana vita. Ni kwa sababu vipawa vikubwa vina gharama. Shetani hakuweza kulipa gharama ya kuwa ile morning star. Nikwambie maana ya jina Lucifer, maana yake the shining morning star. Akashindwa kulipa gharama, akadondoka. Kuna watu kwa sababu ya vipawa vikubwa wameshindwa kulipa gharama, wao wamedondoka. Na Mungu sasa hizi anakutazamia wewe ambaye utaweza kama Kristo. Biblia inasema Mungu alimwadhimisha sana Yesu, na katika kumwadhimisha alibariki jina lake kupita majina yote. Jina lako litabarikiwa pale ambapo utawin your cross. Naongea na watu ambao wana misalaba yao binafsi. Una msalaba wa maisha yako, una msalaba eneo la ndoa, una msalaba eneo la uchumi, una msalaba eneo la familia, una msalaba maeneo tofauti tofauti. Na Mungu ananiambia niwaambie watu wakabebe misalaba yao kwa uaminifu, wakalie sirini pamoja na mimi, wakalie kanisani pamoja na mimi, wakakae uweponi pamoja na mimi. Kwa sababu gani? Tutakaa uweponi, alafu siku moja nitakapoadhimisha watakuwa na cha kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa na maandalizi. Mafarisayo walitafuta kumshika katika kosa, ikashindikana, kwa sababu kila alipoongea ilikuwa ni perfection. Kuna watu historia za maisha yenu mtakapokuwa mnahadisia, watu watakataa, watasema hapana, huyu miaka 30 ameandaliwa kipindi gani? Mungu mwenyewe amemwandaaje? The fact kwamba watu hawakwepo wakati unaandaliwa haimaanishi haujaandaliwa. Amina.
Unajua watu wakianza ku rise kuwa great, kuna watu wanaanza kuongea, huyu mtoto kaandaliwa lini? Lini kapata hicho kipawa mpaka eti leo ni nabii? It's not easy to be a prophet. Unaweza ukawa umeitwa kwenye office, lakini it's not easy to be in that office. Amelipa lini gharama? Kitendo kwamba hawakukuona haimaanishi kwamba haujalipa. Sasa hizi nawaona kuna watu wanalipa gharama ya greatness iliyo ndani yao, wanalipa gharama, wanalia usiku kucha, mchana wanaumia, wanaomboleza, wanaachwa peke yao. Isaya 60 mstari wa 15 inasema, kwa kuwa umeacha na kuchukiwa, nitakufanya fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Mungu akakufanya ukaazimishwe kwa jina la Yesu Kristo. Utaazimishwa sana, lakini sasa hizi kuna vitu vinatangulia, kuna vilio vinatangulia, kuna kuachwa kunatangulia. Rimasikarabo. Mungu akakusaidie, machozi yako yana count, sio bure. Machozi yako sio bure. Kukosa kwako sio bure. Hakikisha katika kila kukosa kwako una muda wa kukusanya akiba. Hakikisha katika kila kupungukiwa kwako una nafasi ya kukaa chini kumwambia Mungu, ninajaza. I am a mighty vessel. I am a very mighty vessel. I am a very mighty vessel. Mungu ameleta hili somo kwa ajili ya watu ambao wanajua kabisa they are mighty vessels. Wao ni vyombo vya hali ya juu sana. Watapitisha mafuta kutoka taifa mpaka taifa. Watapitisha mafuta kutoka taifa mpaka taifa. Bomba la mafuta linakuwa great sana kwa sababu ya kinachopita. Nikwambie, mafuta yakiwa yanatoka Libya kwenda Ufaransa hayapiti petroli kama petroli, no, yanapita kama yale mafuta jumla tope. Kwa hiyo ni hatari sana, delicate, ndio maana yanapita chini baharini. Alafu yakifika kule Ufaransa ndio yanachujwa. Kwa hiyo kuna chujio la diesel, kuna chujio la petrol, la kerosene na jet one ya ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Kule ndio yanapochujwa, lakini yakiwa huku yanatoka yanakuwa ni mafuta kwa jumla. Wanafika kule wanachuja. Kwa hiyo kinachopitishwa pale ni cha gharama sana, maana chini yanapita mafuta, lakini ndani yake kuna kerosene, kuna diesel, kuna petrol, kuna mafuta ya ndege pia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie mtakatifu, mafuta ambayo umeyabeba wewe yamebeba healing, yamebeba deliverance, yamebeba prophetic, yamebeba kila kitu ndani, na ndio maana yanapigwa vita. Adui anajua akilikata hilo bomba amekatisha vitu vingi. Shetani dhumuni lake ni kudondosha watu wengi wakati anamdondosha mtu mmoja. Mungu akakusaidie sana. Unapoona vita yako iangalie familia. When you are about to give up, I am speaking this in the name of Jesus. Ukiwa karibu ya kukata tamaa, ifikirie generation yako. Ikiwa karibu ya kukata tamaa, ifikirie familia yako. Kuna watu hawawezi kuomba, kuna watu hawawezi kufunga, kuna watu hawawezi kusoma neno isipokuwa wewe umefanya. Kwa hiyo ukifanya wewe, wao wanapona, wao wanapona, wao wanapona. Rima sakarabo. Yes. Lazima ufanye wewe, lazima utasimama wewe, na utakaposimama wewe ndio Mungu atadhihirisha utukufu. Anasema atakayeshinda nitampa nyota ya asubuhi. Na waona watu watano Mungu ananiambia ambao wanakaribia kushinda, nitawapa hiyo nyota ya asubuhi. Lakini sasa hizi wamechoka kweli kweli, mbavu zimechoka, mwili umechoka, sauti imechoka. Ukiomba kidogo unaanza kuumia moyoni, unaanza kusema Mungu, mbona mambo yangu hayatokei? Mbona zamani haikuwa hivi? What is happening to my life? Is this how you treat the people who love you? No, no, no. Ananiambia nenda kawaambie hao watu kwamba mwisho umekaribia, ninaenda kuwaadhimisha. Lakini nataka nikwambie mtakatifu, kupendwa na Mungu ni kwa kila mtu, lakini kuaminiwa na Mungu sio kwa kila mtu. Kuaminiwa ni kwa mwaminifu. Mungu kwenye hii hatua ya tatu hamtumii mtu kwa sababu anampenda. Angekuwa anatumia kwa sababu ya kupenda, angemtumia mtu yoyote, lakini kingdom agenda ni kwa sababu amekuhakiki. Riko saka rama sekereboshaka. Hatua ya tatu ya kutumiwa na Mungu ni kwa sababu amekuhakiki. Hakutumii kwa sababu kakupenda. Hakutumii kwa sababu unaweza, hakutumii kwa sababu una uzuri, hakutumii kwa sababu una kipawa. Vipawa na karakta ni vitu viwili tofauti. Mtakatifu, hatua ya tatu ya kingdom agenda, unatumiwa kwa sababu umehakikiwa. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawahakiki sasa hizi, amewapitisha katika moto, na wao kwao Mungu anaitwa the God of the last minute, Mungu wa dakika ya mwisho. Mambo yao ni yanafika mpaka hatua kama yameshashindikana, Lakini ndipo yanatokea. Wakiweka deadline ya siku 90, ya kwake hayatokei siku ya 17, hayatokei siku ya 20, hayatokei siku ya 25. Mambo yake yanatokea siku ya 89. Korobosia ramba sikiribori. Hao watu mambo yao hayawezi kutokea mapema. Mambo yao hayatokei tu. Mungu ana watu wake ambao kwa hao watu hata ungelia vipi, hata ungesononeka vipi, kwako anajitambulisha kama God of the last minute. Mpaka mahusiano yakiwa yanakaribia kuvunjika. Kuna watu mpo hapa, siku ambapo ulichorwa mstari wa kufaulu kwamba below hii wewe huwezi kufaulu, pale pale ndio ulivuka wewe. Kuna watu wamesoma ada wanalipa vipindi vya mwisho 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 mwisho, na Mungu amewatokezea. Kuna watu karibia na kugraduate, mapigo waliopigwa yalikuwa ni makubwa kiasi cha kuweza kufa kabisa, lakini Mungu akawatokezea, Mungu akawainua. Kuna watu waliingizwa kwenye mikono ya marafiki wakijua ni marafiki sahihi, lakini they were typical agents of Satan. Walikuwa ni maagenti wa kuzimu, na dhumuni lilikuwa ni kukuua, kukuchinja na kukuharibu. Lakini leo uko hapa hai, anataka kukwambia kwamba yeye anaitwa Jehova El Emuna, maana yake Mungu mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Jehova Emuna maana yake the ever faithful God. Naongea na mtu ambaye Mungu kwake ni mwaminifu, lakini saizi analia. Mungu kwake ni mwaminifu, lakini CV zimekaa tu ni nzuri kuliko za wale waliopo kazini. Mungu ni mwaminifu na siku zinaenda, anahitaji kiasi fulani cha fedha ili akwamuke, lakini hakuna anayemwelewa. Watu wote wana conclude na ile mentality ya wengine kwamba huyu ukimsaidia, kwani nitapata nini nikimsaidia? Kuna watu wana potential kuliko waliokalia viti. Kuna watu wana potential kuliko wale wenye nafasi, na sasa hizi wako hapa Jumatano hii wako mbele za Mungu, wanamwambia Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. It seems like heavens are quiet, lakini Mungu ameshika nyota kubwa mbinguni, anasema nimpe nani nyota ya asubuhi? Nilimpa Lucifer ikamshinda, ninataka nimpe mtu ambaye ataleta utukufu, na huyo mtu atalipa price inaitwa Goligota. Korobosika. Kuna watu wamegraduate wako hapa, Mungu ananiambia they have graduated. Hizo nyota zinashuka juu ya mtu mmoja. Ananiambia kuna moja ya nyota very powerful. Nikwambie moja ya formula za Mungu kama mjaijua, kuna vitu anaviachiliaga bure, alafu unakioperate, alafu kuna kipindi anakiondoa. Anapokiondoa pale, anataka ukajue gharama ya kile kitu kuwepo juu yako. Kwa hiyo kuna watu hapa mlishawahi kuaccess vitu vya Mungu vikubwa sana, mlishawahi kuaccess utajiri mkubwa sana, mlishawahi kuwa na access na vitu vizuri sana, alafu sasa hizi mnapambana kweli kurudisha vitu ambavyo mlishawahi kuwa navyo. Anachofanya Mungu sio kukunyang'anya ili akudhalilishe, anakunyang'anya ama anakipunguzia nguvu ili ukajue jinsi ya gharama ya kukitunza. Maana if it comes easy, it goes easy. Korobosia. Lakini when you pay the price, ukilipa gharama utajua jinsi ya kukitunza. Kuna zawadi zikija kwako tu automatically, zikija kwa urahisi sana, hata zikipotea unamwambia Mungu atarudisha tu. Ndio yale maneno tumejazana kwamba kama ipo ipo tu. Nani amekwambia? Kuna watu ipo na haikwepo mpaka wakafa, haikutokea. Mungu anataka ubadilishe mentality hii. Arrival mentality ya kusema kama ipo ipo ni ya uongo. Mtakatifu, unaweza ukapigwa vita kitu chako kisitokee maisha yote, ukaishia kuzeeka na majuto, ukaishia kufanya kazi muda unaotakiwa kustaafu, kwa sababu ujana wote ulikuwa waiting. Mimi ninatamka tutalipa gharama tukiwa bado tuna nguvu, na katika utu uzima huko tutafaidi matunda kupita kiasi. Wakati wa retirement tutaangalia vijana tuliowainua. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, the price for the great star is Golgotha. Rama sekerebo shaka yando rima shaka yando robo sika. Kuna watu wana nyota za asubuhi kubwa, kuna watu wana nyota zinawaka sana, na sasa hizi wanapitia ule msalaba, sasa hizi wanalipa gharama ya msalaba. Kuna watu wameachwa peke yao, familia haijui unapopita, na ikijua hakuna msaada itafanya. Wengine wamekuacha kabisa, wanasema mwache tumuone, mwache atarudi kuomba msaada, lakini Mungu anaongea na maisha yako, anasema nitakupa, nitakupa, nitakupa. Rama sekere boshaya korimandarabasika.
Rika shatarabasika. Ufunuo 2 mstari wa 26, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Kama Yesu alivyopokea kwa Baba yake, anatupa sisi leo na anatuita kuwa mighty mighty vessels. Naposoma mstari wa 28, kuna mtu anakuwa confirmed kitu kilicho juu yake. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Kuna nyota ilikuwa imekaa kwenye paji lako la uso. Kuna kipawa kilikuwa kimekaa juu yako, na kila ulipokuwa unaenda kilikuwa kinakuangazia. Ghafla vitu vikaanza kuwa vigumu, na ulianza kujua kwamba mambo ni magumu kwako pale ambapo kila pakiwekwa daraja kuvuka panavukika kwa ugumu. Kutoka form 4 kwenda 5 ikawa ngumu, kutoka 6 kwenda chuo ikawa ngumu, kutoka chuo kuja kurudi uraiani haikuwa rahisi, kutoka hapo sasa hizi kwenda pale unapotaka. Rako yada rako sikirio rikamando. Kila jambo jema likitaka kutokea, Mungu anakuonyeshaka kwenye ndoto, anakuonyesha kwenye maono, lakini ndicho kipindi unapigana vita kuliko kipindi chochote. Ukitaka kuanzisha biashara, pesa zinaonekana kama kule kwenye chanzo zimekauka. Rimasika ya Kingdom agenda, Kingdom agenda, Kingdom agenda. Ramasikoroboshia. Kuna watu wanaingizwa kwenye ile nafasi ya tatu saa hizi. Namsikia Mungu ananiambia kuna watu wanavuka, walikuwa level 1 wanaenda level 2. Kuna watu walikuwa level 2 wanaenda level 3. Kuna watu wa level 3 wanaongezewa mafuta. Yamkini walikuwa wanaijua lakini hawajatulia hapo kwa nguvu. Ukisikia una grace for singles, usiombee watu walio kwenye ndoa, ombea singles. Ukisikia mzigo wa kuombea walio kwenye ndoa, ombea walio kwenye ndoa. Ninapotamka grace for singles, kuna watu watatu watasikia moto kwenye mikono yao ya kulia, na hiyo ndio neema ya wewe kwenda kuombea singles, men and women. Natamka kwa mamlaka takatifu ya jina la Yesu, grace for singles. Yes. Grace for singles. Kuna mtu ana deliverance ministry ndani yake, ministry ya kuwafungua watu wenye nguvu za giza, ministry of deliverance, ministry of deliverance, ministry of deliverance, kufungua watu wanaofungwa na nguvu za giza. Ninamwomba Mungu mwaminifu unayemtumikia akutoe level uliopo akupeleke inayofuata. Mpo. Kuna watu wana ministry za deliverance. Sitaacha kusema mpaka Mungu atakaponiambia ministry of deliverance. Wao wanatakiwa kutoa watu nguvu za giza. Kwa hiyo Mungu kwanza amekuita, alafu amekupitisha kwenye darasa. Watu wengi wanashindana na wewe kupitia nguvu za giza, ili ukazijue zinavyotesa. Alafu baada ya hapo utajua namna ya kuwatoa wengine katika nguvu hizo za giza. Korobosia. Isaya 60 mstari wa 15. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Mungu wa Israeli, nakushukuru wewe ni Mungu usiyeshindwa. Utamfanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Kwa kuwa ameachwa, hata wazazi hawajui kama yupo, anakula ama analala, wazazi hawajui. Kwa kuwa ameachwa na kuchukiwa, hakuna anayemsaidia. Kwa kuwa ameachwa na kuchukiwa, ndicho kipindi umekichagua wewe kumfanya fahari ya wenye nguvu za giza, kwa kuwa wengi atawafungua kwa mikono yake. Umempa funguo za mataifa, namtoa level aliyowekwa ya mwanzo, ninampandisha kumpeleka level nyingine. Kwa mamlaka takatifu ya jina la Yesu Kristo, ninatamka the ministry of healing and the ministry of deliverance. Ministry of deliverance. Ministry of deliverance. Ministry of deliverance. Wanandoa wengi wamefungwa, wanahitaji mtu sahihi kuwafungua, wanahitaji mtu ambaye ndani ya ndoa yake kuna ushuhuda, ndani ya maisha yake kuna neema. Neema iliyopo kwenye maisha yake.
Ya tofauti anapoimba, anapoomba. You don't look at the voice, you look at the anointing. Kuna watu wana anointing kwenye sauti kuliko uzuri wa sauti zao. Hata kama hawawezi kuimba, hata kama hawawezi kuomba, lakini ndani ya sauti Mungu ameweka misingi ya nguvu. Wanaposema msalaba ndio asili ya mema nitatua, pale pale Kristo anashuka, kwa sababu sio sauti anasikiliza.